Zero malaria inaanza na wewe, na zero malaria inaanza na sisi sote, sababu malaria haina wakati. Wakati wote ni wakati wa kujikinga na malaria. Utakapokuwa na jirani, rafiki, mahali tumekaa tunapiga hadithi zetu, tukumbushana, jamani, kule nyumbani umejilinda malaria. Ulinzi upo katika mambo muhimu yafuatayo. Kwanza, kuna vyandarua. Wengi wana vyandarua lakini hawavitumii. Chandarua chenye dawa vipo, serikali imejitahidi sana kuvigawa na inaendelea kuvigawa maeneo mengi ya nchi. Ya kwanza. Lakini ya pili, tuseme tena, sio kila homa ni malaria.
Sio kila homa ni malaria.
Kwa hiyo ukipata dalili ya malaria unakapime kwanza kabla ya kutumia nini? Kabla ya kutumia dawa. Sehemu nyingine nazungumzia wanawake wajawazito. Nao wahakikishe akijihisi tu ujauzito awai kliniki.
Jambo ambalo tumeamua kujitolea kwa maelekezo yako Mufti, kwamba sisi leo tuna vijana hapa takriban 27 watatoka hapa mkoa wa Dar es Salaam na viunga vyake na kuelekea maeneo ya kule mkoa wa Ruvuma. Ni takriban kama kilomita 1040 mpaka kilomita 1050. Ni matarajio yangu kwamba kwa yale ambayo yanaendea basi yatakuwa ni timilifu kama ambavyo ulikuwa umetuagiza, na tunakusudia vijana hawa wataendelea na ile kampeni, kwanza kampeni ya Zero Malaria ambayo tukitumia kipeperushi hichi ambapo ni dondoo za dini ambazo tumepewa maelekezo, lakini pia vile vile katika kuhamasisha masuala yote mazima ya zoezi la utoaji wa damu. Hili ni zoezi ambalo litakafanyika na vijana hawa, na kama ambavyo tulipata maelekezo, kila mkoa atakaopita basi watahakikisha wanawasiliana na waganga wakuu wa yale maeneo ili kujaribu pia kuchukua takwimu na kuweza kuzidi kuiweka ile kampeni na ule mji na ule mkoa waweze kuona umuhimu wa ile ambalo linalofanyika la Zero Malaria na pia vile vile swala la utoaji wa damu.
Kwa ni ugonjwa ambao tumeughafilika nao, tumeusahau, tumeushauzoea, lakini ni ugonjwa hatari sana, ugonjwa wa malaria, lakini unaua watu wengi sana, hususan wakina mama wajawazito na watoto wadogo chini ya umri wa miaka 5. Sasa jambo hili halitofautiani sana kampeni yake na kampeni ya damu. Jinsi ambavyo tunavyopita na kuhamasisha damu ndivyo hivyo hivyo tutakavyopita, na haya mambo yanaenda pamoja. Uhamasishaji, uelimishaji na uhamasishaji wa uchangiaji damu kwa hiari na kuhakikisha kwamba tunatokomeza malaria nchini. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunayabeba yote kwa uzito unaofanana. Tusipowakinga hawa watu na malaria, hatutapata mtu wa kumtoa damu. Malaria inakausha damu, inapunguza sana damu. Kwa sisi tukiweka juhudi katika hii kampeni ya malaria, tutapata watoaji damu wengi sana. Niwaombe sana tuhakikishe kwamba jambo hili tunalifanya kwa nguvu zote.
Lakini sisi kama mpango, kampeni hii sisi kwetu ni faraja, kwa sababu tutakapopunguza malaria ina maana automatically na wahitaji wa damu wanapungua, kwa sababu tuna wahitaji wakubwa wa damu ni watoto chini ya miaka 5 ambao wanaugua malaria, inapelekea kupata upungufu mkubwa wa damu. Kwa hiyo tutakapotokomeza malaria automatically tutajikuta kabisa kwamba huku kwenye uhitaji wa damu pia unapungua. Kwa hiyo kwa kampeni hii ambayo mnaizindua leo, tuna imani mnaelekea kule Ruvuma, na kama kawaida yetu mtahamasisha kampeni ya kupunguza malaria, lakini pia na uchangiaji wa damu. Kwa hiyo pia wale wahitaji wa damu katika hospitali zetu wataendelea kunufaika kwa programu hii.
Nyinyi mtakaosafiri muelewe kwamba nyinyi sasa ndio mabalozi wetu. Nyinyi ni mabalozi katika maeneo yote ambayo mtayapitia, kuanzia hii Dar es Salaam mpaka mkoa wa Pwani, Lindi, Mtwara mpaka kufika Songea. Nawaombea Mungu mfike salama, na Mungu amehifadhi na awalinde na matatizo ya njiani. Lakini ujumbe ambao tumewapa mwende mkaufikishe kama inavyotakiwa, na mwaelezee watu kwa mujibu wa Kipeperushi ambacho tumewapa muweze kuwaeleza watu waelewe namna ya umuhimu wa kuchangia damu, lakini namna ya umuhimu wa kupambana na ugonjwa mgumu wa malaria. Nadhani mpaka tunawaamini nyinyi mwende, ni kwamba tumewaamini kwa kiasi kikubwa sana, na hatuna shaka na nyinyi kwamba mtafikisha ujumbe kama inavyotakiwa.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.